Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Engineer Hersi Said ametumia siku mbili akiwa DR Congo kukamilisha dili ya wachezaji wawili Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Mimi naitwa Elia Solomon, mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe kwenye uchambuzi maalum kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye sakata la usajili, nikiwa na maana dirisha la usajili. Nipo na Mustafa Mtupa. Mustafa, tumeona ratiba Ligi Kuu Tanzania Bara imetoka. Kuna miezi miwili kwa Simba na Yanga kujiandaa kabla ya mchezo wa watani wa jadi kwa maana ya Oktoba 18. Yanga wame Mukoko tayari, Tuisila, Simba wana Larry Bwalya pamoja na Case kutoka Lusaka Dynamo. Uwepo wao wachezaji kuelekea mchezo wa watani wa jadi na ratiba kwa namna ambavyo imetoka, tathmini yako kwenye haya ikoje?
For me naangalia ligi kuu ambayo itakuwa na ushindani sana, ukianza kwa Simba na kwa Yanga wenyewe. Yanga imepoteza imemwacha Simba hata wale kwa misimu mitatu mfululizo na amefanikiwa kulichukua kombe ameleka kabatini. Sasa kama ataingia na msimu huu akawa na kiwango kibovu, atakuwa anatoa message gani kwa mashabiki? Kwa ataingia akiwa na passion yote, nguvu yote kuhakikisha kwamba at least basi wachukue msimu huu wao ili kuziba midomo ya mashabiki wa Simba, kitu ambacho pengine ndo kinatazamiwa kuwa kikubwa zaidi. Lakini tuje kwenye swala la usajili ambalo ndo mada kuu. Ukiwaangalia Mukoko Tonombe, Larry Bwalya, ukiwaangalia kina Tuisila Kisinda ambao wameingia hapo Yanga, lakini pia ukiwaangalia kina Chris Mugalu. Nianze kwa upande wa Yanga, nianze kina Tuisila Kisinda, nianze pia na bwana mdogo Mukoko Tonombe. Kwa Tuisila nimebahatika kumshuhudia kidogo, ni mchezaji ambaye at least nimeelewa kile ambacho anaweza kukifanya.
Alikuwa sehemu ya kikosi kile ambacho Simba anakufa tano kule Kongo.
Kwa nini kusema alikuwa sehemu ya kikosi ambacho kilikuwa kinacheza ligi kuu DR Congo? Yes, alikuwa kwenye kikosi na ndio maana nikasema nimemshuhudia. Sehemu pekee niliwahi kumshuhudia ni pale. Nikisema nimemshuhudia sehemu nyingine nitakuwa naongopa. Sehemu pekee niliwahi kumshuhudia ni pale. Alicheza vizuri siku ile, bwana mdogo fulani hivi ambaye licha ya umri wake, licha ya kile kiumbo chake kuwa ni chembamba, lakini alitikisa vyema safu ya ulinzi ya Simba, kukimbia kwenye channels, diagonal run, zile pasi zake ambazo anapiga. Aishi Manula alikuwa na siku mbaya sana kwa wakati anakutana na Tuisila, alikuwa na siku mbaya sana ofisini. Ni mchezaji ambaye kama ata pop na akaingia kwenye mazingira yale ambayo alikuwa na akafanya akaonyesha kiwango kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa Kongo, kuna uwezekano mkubwa sana Yanga ikawa haishikiki kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini wai tuna 50-50 kwa sababu Tuisila ametoka AS Vita, AS Vita ambayo inacheza ligi kuu ya Kongo, AS Vita ambayo ina utamaduni tofauti na Yanga, AS Vita ambayo ina wachezaji tofauti na wachezaji ambao watakutana nao akiwa Yanga. Wanasema mchezaji bora ni yule ambaye ata perform ama ataonesha kiwango bora kwenye mazingira tofauti tofauti. Lakini kuna mchezaji ambaye tunasema ni mchezaji ambaye wa kawaida ama mchezaji, kwa sababu kuna mchezaji alafu tunasema kuna mchezaji bora. Kuna tofauti. Kuna player alafu best player. Best player ni yule ambaye hata ukimpeleka Lipuli, ukimpeleka Ndanda ataperform, lakini mchezaji ni yule ambaye ataperform kulingana na mfumo wa timu husika.
Unamweka wapi sasa Tuisila hapo?
Tuisila for me namweka kwenye itakuwa ngumu kusema namweka wapi kwa sababu yes, ana kiwango hicho, lakini ligi kuu ya Tanzania ina maajabu yake. Kama ataperform kwenye kiwango kikubwa nitasema Tuisila ni mchezaji ambaye ni best player, lakini kama hato perform ataonyesha kiwango cha kawaida nitasema Tuisila ni mchezaji, sio mchezaji bora.
Unamwona wapi Tuisila kwenye maeneo ya pembeni amezoeleka kucheza humo kina Faridi sasa na wanakuja kwenye timu, tutaiona Yanga ile ya kina Simon Msuva na wachezaji wengine ambao walikuwa wana uwezo vizuri wa kutembea kwenye maeneo ya pembeni.
Yanga kina Simon Msuva kuiona itakuwa ni ngumu. Yaani Yanga kina Simon Msuva itabakia kuwa Yanga kina Simon Msuva na Yanga kina Tuisila itabaki kuwa Yanga kina Tuisila. Ninachokiona Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga inajaribu kurudisha kwenye kikosi, ni wapongeze viongozi wa Yanga, wamekuwa wanafanya usajili ambao kimantiki, yani ukiuangalia una mantiki kubwa sana kwenye timu. Miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wamevipoteza kwa muda mrefu na hata kwenye msimu uliopita ni kukosa wachezaji aina ya Tuisila. Wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye eneo la pembeni wakapiga krosi, kwa sababu Yanga sio timu ambayo itahitaji zaidi kiungo katikati amiliki mpira. Hiyo kazi wenyewe wanaamini ni ya Simba, lakini kazi ya kukimbizana na mabeki wa pembeni huku, hiyo ni kazi yao, wao ndio wanavyoamini. Sasa uwepo wa Tuisila na namna ambavyo wanacheza ni it's obvious, ndio maana nikasema ni 50 kwa 50. Yani siwezi kusema moja kwa moja na 60% nitakuwa naongopa. Siku zote wanasema usajili ni kama una beti ama usajili ni kamari, hujui kitu ambacho kitatokea, lakini wewe hope yako kwamba ataperform, lakini haijulikani kama kule ataperform. Yani una beti nasema Simba anafungwa ama Manchester anafungwa, lakini huna uhakika. Yani wewe una ule ulobeti una ile 100% kwamba mimi naua, lakini ile ni 50 kwa 50, yani anaweza akashinda, anaweza asishinde. Kwa usajili ni kamari. Yani ukisema Tuisila ataperform, kuna siku hata perform, alafu hii clip ama hichi kipindi kitakuja kulifariwa na watu watarifaa bwana.
Hukumu. Bado Engineer Hersi anaendelea kufanya ziara katika jitihada za kuhakikisha kwamba wanakiimarisha kikosi chao. Baada ya Kongo hatujui wataenda wapi, lakini Simba wanaonekana kimsingi ni kama wamemaliza kwa maana ya usajili kwa upande wa wachezaji wa kigeni, takriban wachezaji 10 sasa, idadi inaonekana kukamilika. Larry Bwalya memzungumza na Chris ambaye alikuwa anaiongoza vizuri Lusaka kipindi ambacho akiwa Zambia. Uwepo wa wachezaji hawa sasa ndani ya kikosi cha Simba, tutegemee kuona Simba ikiendelea kuimarika zaidi, ama ndio wanaweza wakawa wachezaji wa daraja kubwa, lakini wasionyeshe makali yao?
I'm not so sure kama Simba amemaliza. Yani sina uhakika huo kama kweli wamemaliza, kwa sababu kuna wachezaji ambao wa kigeni ambao inasemekana huenda wakaondoka katika timu. It's obvious itakuwa na maana kwamba kuna wachezaji wengine ambao wa kigeni watakiwa waje kwenye timu. Japokuwa mpaka sasa sina hayo majina ya wachezaji ambao wanatoka, wachezaji ambao wanaingia, sina majina, lakini ukiangalia usajili wa kina Chris Mugalu, nianze kumzungumzia Chris. Nimekuwa kidogo na mahusiano mazuri na waandishi walio wengi wa Kongo, Zimbabwe, Zambia. Nimekuwa na mawasiliano mazuri. Miongoni mwa vitu ambavyo waliniambia wakati anasajiliwa, waliniambia kile ambacho kimetokea kwa Morrison hakina tofauti na kile ambacho alikifanya huku Chris Mugalu. Chris Mugalu wakati ana mkataba na timu yake ile Lusaka Dynamo, pia wakati mkataba wake umebakisha mwaka mmoja alienda kusaini na Zesco. Si ndio? Yaani ilikuwa hivyo, yani mkataba wake ana mkataba
Anataja kama former captain wa Lusaka.
for sure, alienda kusaini na Zesco. Baada ya kusaini na Zesco, Lusaka wakaenda kushtaki sijui kwenye chama cha soka. Baada ya kwenda kushtaki nafikiri haki ikatendeka. Mwisho wa siku akarudishwa kwenye timu yake ya zamani kwa sababu alisha saini, alafu alikuwa anataka kwenda kuichezea, akarudishwa kwenye timu yake ya zamani. Kwa hiyo hizi scenario ambayo ilitokea kwa Morrison tutagundua kwamba naye pia ilimtokea. Japokuwa si sadiki moja kwa moja kwamba kile ambacho amekifanya kule atakuja kukifanya na huku, lakini nimetoa tu scenario fupi kile ambacho pengine mashabiki ambao wanatazama sasa hivi wamjue ni mtu aina gani Chris Mugalu. Lakini all in all ni mchezaji ambaye alionekana kuwa na kiwango bora, na ukiangalia kwenye ligi kuu ya Zambia, mchezaji kutoka Kongo mpaka akaenda pale wakampa hadi ukapteni, ni kitu ambacho jambo ambalo ni kubwa zaidi. Mchezaji kutoka nje akapewa kapteni, unaweza ukaona alikuwa na kiwango cha aina gani. So ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pia upande mwingine Larry Bwalya miongoni mwa wachezaji ambao sikubahatika kuwashuhudia kwa muda mrefu, yani to be honest, yani sikuwa nimewaskani kwa muda mrefu kihivyo, lakini ukijaribu kuangalia zile clip zake ambazo nimeshuhudia kupitia huko mitandao ya kijamii, anaonekana kuwa mchezaji mwenye skill nzuri, mchezaji mwenye footwork nzuri, ile jicho la pasi, mbali na kuwa tu ana uwezo wa kufunga, lakini pia jicho lake la pasi ile, unasema kuna miongoni mwa sifa za mshambuliaji ama sifa za mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kushambulia kuwa na ile pua ya kunusa hatari. Yani why unakuwa na pua ya kunusa hatari?
Yani mchezaji unasema yule striker mzuri ni yule ambaye unaweza beki ameshika mpira ama kiungo mkabaji wa timu pinzani ameshika mpira, akawa ile akili yake ama ile pua yake imenusa kwamba huyu muda sio mrefu anaweza akafanya mistake, ama huyu nikimfuata hivi anaweza akafanya hivi. Hiyo nose of danger, yani kuwa na ile pua kunusa hatari, miongoni mwa wachezaji ambao wamebarikiwa hivyo. Mipira mingi ambayo nilikuwa nimeona akiwa anafunga ama mabao mengi yalikuwa ni aina hiyo. Kwa akakikutana na washambuliaji sijui sisemi kwamba hawana quality, lakini kutana mabeki ama viungo ambao hawatakuwa makini kwenye eneo lao la ulinzi, na especially kwa soka la Tanzania bado tuna struggle. Miongoni mwa kitu ambacho tuna struggle, kitu kikubwa zaidi ni kukosa viungo wakabaji pase. Yani tunapata viungo ambao ataweza kuzuia kuanzisha mashambulizi hawezi, ama anaweza kuanzisha mashambulizi kuzuia hawezi. Yani utamkuta na sifa moja hapo ama asiwe na sifa zote kabisa, akawa amecheza tu pale, mradi tu amezuia mpira, ameosha, amezuia mpira, mwisho tunakuta tunakosa watu wa aina. Ukiangalia pia hata miongoni mwa vitu ambavyo vinatupotea zaidi mabeki wa pembeni. Ndio maana nikasema Yanga kama Tuisila ata perform vile, tutegemee maafa makubwa msimu ujao, kwa sababu mabeki wengi wa pembeni hatuna. Yani sisi kwa soka la sasa hivi, ligi kuu ya sasa hivi Tanzania bara, uwezi ukaskani ukapata mabeki wa pembeni watatu au wanne wale nondo kabisa, uwezi ukapata. Ndio maana tuna mplizi sana Shomari Kapombe arudi, asiende asistaafu, kwa sababu hatuna, tujiandaa kwa ajili ya watu kama hao.
Kwa ajili ya national team. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo unaona ni muonekano wa gazeti la Mwanaspoti leo, Larry Bwalya hapa, Casey, unamuona hapo Onyango, lakini pia tuna story kubwa ambayo inahusu Yanga, namna ambavyo imefanya usajili kibabe kule DR Congo. Undani wa taarifa hizi ni kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti, lakini wazee wa kidigitali ni rahisi kusoma taarifa zote hizi za kimichezo. Cha kufanya wewe ni kuingia Google Play Store, download application ya e-gazeti. Kwenye upande wa social network, mimi nafahamika kama Solo JR, mwenzangu hapa
Mustafa Doti Mtupa.
Tumefikia tamati ya hiki ambacho kinaendelea kwenye usajili. Tutarudi tena kipindi kingine kwa ajili ya kuzungumzia mabomu ambayo huenda yakawa yamelipuliwa, kwa sababu bado usajili unaendelea.